اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وعفو عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وأكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الأرحمين. رب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kijiji hiki cha Mwangaza. Ni kijiji ambacho kiko katika kaunti ya Tana River. Tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kupeana amana ambayo ni shilingi 500,000, na 500,000 hizi tumetumiwa na ndugu yetu kutoka nje. Lengo na shabaha ametutaka sisi tuje tumwanzishie jengo la msikiti katika kijiji kama hiki. Ni kijiji ambacho kilikuwa hakina msikiti, sio kilikuwa, mpaka sasa hakina msikiti, hakina madrasa, lakini alhamdulillah ndugu yetu kama huyu akatutumia pesa kama hiyo ili tuje tuanzishe mradi huo wa msikiti. Na kwa bahati mzuri hili lilikuwa ni eneo ama hiki kilikuwa ni kijiji pia hakina kisima cha maji, na alhamdulillah juzi tulipotoa video na kuwatangazia watazamaji kuhusu uhaba wa maji katika kijiji kama hiki, alhamdulillah akajitokeza mfadhili na akaja akachimba kisima, na kisima kiko tayari, bado tu kinaongojea sola na sola iko njiani alhamdulillah, kuamaanisha kuwa yani project yake imekamilika. Kwa hivyo twamuomba msamaha ndugu yetu ambaye ametupa pesa ya kuchimba kisima hapa. Ni kwa sisi hatukuchelewa kuja, manake ni juzi tu tumeondoka hapa kurudi tayari jamaa akaja akapatiliza fursa. Sasa hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi Waislamu tuwe wenye kushindana katika mambo ya kheri. Yaani wewe ukisikia tu mahali kuna tatizo, basi mbio ukimbilie uweze kulitatua tatizo kama lile. Kwa hivyo tuwaombea Mungu wote wale ambao wameweza kuitanguliza misaada yao katika maeneo kama haya. Mmojawapo ikiwa ni huyu aliweza kuchimba hiki kisima, mwingine ni huyu ambaye ametutumia pesa ya kisima, ambapo inshallah tukiondoka hapa tutakwenda kumchimbia mahali kwingine ambapo kwamba pia wanahitajia kisima, hakuna kisima. Na pia wale ambao yule ambaye ametoa pesa ya jengo la msikiti pia tunawashukuru na tunawaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi.
Nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwajalia ndugu zetu AQ kuweza kufika katika huu mji wa Mwangaza, na wamekuja min ajili ya kuleta mwangaza wa kujenga msikiti, na dhamana amana nimeshapokea na kazi itaanza biidhnillah. Nimepokea shilingi 500,000 kuanza ujenzi wa msikiti katika mji wa Mwangaza.
Leo tumekuja kuleta 500,000 kufanyisha msikiti wa pili uanze kujengwa hapa Mwanza ndani ya Tana River. Kwa kweli ujenzi hauwezi timizwa kwa 500,000, ni twafaa tushikane, tuchangishe chochote ili tuweze kutabaru kwenye msikiti huu, tuweze kusimamisha ndugu zetu waweze kupata kuswali japo uwe tayari kabla Ramadhani. Kwa hivyo hili ni jambo faa tushikane inshallah, na sisi tazidi kuwatafuta wafadhili wa kulikamilisha jengo kama hili la hapa. Na upande wa kisima kweli tulikuja, anavyosema ustadh, walitupatiliza baada ya kutoa video, walikuja wao wakachimba kisima na kuweka tank, ni bado sola. Kwa hivyo hichi ambacho tulikuwa na nia kukichimba hapa, inshallah tutakwenda mbele zaidi hapa kidogo, mbele ya gamba, ndo tuweze kuikamilisha hii kisima ambacho tulikuwa tukichimbia hapa. Inshallah pia nake alivyotuambia mmoja wetu kwa kunao msikiti pale, lakini wana tabu ya maji. Kwa hivyo haya maji itawasaidia wale watu ambao wana msikiti pale. Kwa hivyo pia ile fadhila ambayo tulikuwa tunaitakia uipate hapa, utaipata kule pia. Wa hadha, assalamu alaikum.
Na pia tuko na dada yetu yule ambaye alituma shilingi 11,000, 6,000 akasema nizingize katika project ya misahafu, na 6,000 akasema tuzingize katika jengo la msikiti. Inshallah amana imefika. Na tuko na ndugu yetu mwingine ambaye pia ametuma shilingi 5,000 ziingizwe katika jengo la msikiti, tumwambia pia amana imefika, ambayo ni dada yetu kutoka Nairobi. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.